Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, unaambiwa mwembe wa mechi ya leo si mwingine ni Mwamba Rastamani na hatari. Dakika zote 90 zimetamatika, Bunagana imeshine na ASKU amekuwa wenye vibe kweli kweli. Kaka, habari yako?
Nzuri sana.
Yes, mchezo wa leo umekuwa wa kushine kweli kweli. Maandalizi kabla ya mchezo yalikuwaje?
Maandalizi tulisikiliza kocha anasema nini, alituambia sisi ni wateja kwa Young Boys, inabidi tuongeze umakini na fitness ili tuweze kushinda katika mchezo huu wa leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza kama kocha alivyotuagiza, tumepambana, tumeweza kupata matokeo.
Yes, kabla hujafika ASKU, maana ni kama sura ngeni ambayo haijafanya miaka ya kutosha, ulitoka timu gani na ulipataje connection ya kujiunga na ASKU?
Mimi naishi Kigoma, ila na baadhi ya marafiki ambao wako huku waliweza kuniona wakaniambia njoo kuna mechi huku. Nikaja kwenye timu moja ya daraja la pili inaitwa Excel. Wale ndio watu wa muhimu sana kwangu, ndio waliojua uwezo wangu na kunileta kambini.
Kigoma kule unacheza timu gani?
Mimi nacheza Ilagala United, ndio timu yangu kubwa.
Yes, umejisikiaje kwanza kuhusiana na mchezo wa leo? Umekukubali kweli kweli na kuna kitu labda ulikuwa nacho moyoni kuhusiana na timu ya Young Boys?
Amna, yani mimi huwa napenda kucheza na watu wanaojua mpira. Nikicheza na watu wanaojua mpira, Mungu akinisaidia nikacheza vizuri, basi nitaonekana ni mchezaji kwa sababu nitakuwa nimecheza na watu wenye viwango vipi.
Yes, ligi ya kwanza umefika ukafeli, unahisi labda shida ilikuwa ni nini mpaka ukashindwa kufikia kile ambacho ilikuwa ni ndoto yako, lakini pia kitu ambacho walikuchukulia ASKU ilikuwa si kufeli bali ni kufika ambako labda wao wanapenda?
Ndio wenyewe waliniona nikicheza ligi daraja la pili, wakaamini uwezo wangu, wakawa wamenifuata nyumbani na kutaka kujiunga nao. Kwa sababu nilikuwa nacheza timu ndogo, nikaona sio vizuri niende timu kubwa, si ndio hivyo? Sasa nilipoenda pale nikacheza kiwango cha chini sana. Hadi timu wakaniita Tobo, nikamwambia hapana, nyewe nipeni muda. Unajua mpira wa kambini una tofauti na mpira sehemu zingine tunaweza kucheza. Hapa kuna mpira mgumu sana. Kwa hiyo inahitaji kusoma, kujua jinsi gani unavyoenda ili uweze kuendana na wengine. Namshukuru Mwenyezi Mungu niliusoma, nikatuliza akili zangu, akinitukana mimi nakubali, lakini leo hii inaonekana naibua ushindi katika timu yangu.
Yes, unahisi labda kitu gani ambacho kiliufanya mchezo wenu dhidi ya timu ya Young Boys kuwa mwepesi zaidi?
Namwamini sana kocha wangu Mboko. Ni kocha anajua mpira sana, isipokuwa kwa sababu yupo kambini, watu wengi hawezi kuamini uwezo wake. Lakini wanakuambia kabisa mtangazaji huyu kocha ana uwezo mkubwa sana. Aliniambia Alama, unatakiwa ucheze winga midfielder. Yaani unatakiwa utanuke na ukabe ndani. Ndio majukumu ambayo ananipa na nashukuru Mungu, yani huwa ananikumbusha sana na mimi huwa napenda nikiwa nacheza niwe na mtu ambaye ananipa moyo. Kocha huwa ni mtu ambaye ni wa pili kwangu, ananipa moyo. Muda mwingi ananiita ananiambia pale pale. Ndio maana unaona nacheza vizuri, nafuata maelekezo yake.
Yes, ni mara yako ya ngapi unafunga goli mbili lakini pia unasawazisha goli la tatu, inakuwa kama ni hat-trick kasoro asilimia ndogo hivi?
Toka na kuja kambini kuchezea timu ya ASKU, ili ni goli langu la 4 tuseme. Nishafunga mechi ligi iliyopita nilifunga goli moja, nilikuwa sija kufunga goli lolote. Hivi ndo nimefungulia na niliwaambia toka nafunga pale. Niliwaambia nimeanza kuliona goli, basi mtegemee nitafunga tu Mungu akinijalia.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki ambao wanatusikiliza kupitia kisambuzi chetu hichi cha Marechal TV kuhusiana na ligi ya JRS ambayo inaendelea na mefuzu moja kwa moja hatua ya robo final?
Mimi cha kuambia mashabiki ni kuambia kwamba wawe na moyo na timu yetu, na wawe na moyo na wachezaji, wawape nguvu hivi hivi, mimi naamini tutafika mbali.
Tafika mbali. Lakini pia kitu gani ambacho ungetaka kusahisha kuhusiana na mchezo huu ili mjipange zaidi kwa mchezo ambao unakuja?
Nilichoangalia siku na timu yetu, japo tumeshinda, mazoezi yapo chini sana, inabidi tuongeze nguvu kwenye mazoezi ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Yes, ukitoa mchezaji ambaye ni mzaliwa Rastaman ambaye sasa hivi umewaburudisha vya kutosha ASKU, mchezaji gani ambaye unahisi anachangia zaidi kwenye ushindi wa timu yenu?
Yaani kiukweli nisikufichi, ni wachezaji wote ambao unaona wanacheza wote wana kitu kimoja, tunapendana. Sasa hivi tunapeana pasi, tunathaminiana na mchezaji wetu kiongozi pale mbele ni Samueli, na ndio kila kitu, yani ndio unajua kila timu lazima ina star. Star wetu mkubwa Samueli pale, kwa tunajivunia kuwa naye. Na akiwepo pale unajua mabeki wengi walikuwa wanamwangalia wewe. Alafu mimi napiga kambani tu. Unaona?
Yes, kila laheri.
Nashukuru sana.
Asante.